Mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuichagua TBC, asante kwa kuichagua Talanta. Karibu katika kipindi hiki ambacho lengo lake kuu ni kukukutanisha na wanafunzi wa shule za sekondari kuweza kujua uwezo wao katika kujenga hoja, kuzitetea, vipaji walivyonavyo, uwezo wao katika kujibu maswali ya papo kwa hapo. Na leo tumetembelea katika shule ya sekondari Tusiime iliyopo jijini Dar es Salaam. Na kwa kuanza, tutaanza na kipengele cha mdahalo ambapo wanafunzi wa shule hii wametuandalia mdahalo ambapo mada kuu wanayoenda kuizungumzia ni umuhimu wa vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyojua, mbele yetu kuna uchaguzi unakaribia. Je, wanafunzi wanaelewa nini kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa na vile vile kuna umuhimu gani kwa vijana kushiriki katika uchaguzi huu? Karibu sana, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rema Haule, nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Kwa majina naitwa Sara Okode, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HKL. Mimi ni mwenyekiti wa mdahalo huu wa leo, na mdahalo wetu utahusu umuhimu wa vijana katika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza kabisa, kwa utangulizi, tuongelee nini maana ya serikali za mitaa, lakini pia tujue muundo wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni mfumo wa utawala unaohusisha ngazi za ndani katika maeneo ya vijiji na mitaa. Muundo wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa inajumuisha vitongoji, vijiji, mitaa, manispaa, halmashauri. Kwa ufupi kabisa, ngazi ya chini kabisa katika serikali za mitaa ni kitongoji. Lakini pia ngazi ya juu kabisa katika serikali za mitaa ni halmashauri. Kwa utangulizi mfupi, tuendelee kujua nini umuhimu au nini majukumu ya serikali za mitaa katika jamii zetu. Karibu.
Kwa majina naitwa Faidha Samuel, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HKL. Niko mahali hapa kuongelea majukumu ya serikali za mitaa. Kwanza kabisa, serikali hizi zinazopatikana katika mitaa yetu zina jukumu la kusimamia huduma za kijamii kama vile afya, elimu, pia maji. Lakini pia serikali hizi za mitaa zina jukumu la kuratibu na kusimamia bajeti na fedha zinazopatikana katika mitaa hiyo. Lakini pia hizi serikali za mitaa zina jukumu la kusimamia rasilimali za ardhi kwa kutoa vibali na hati kwa wananchi, lakini pia kuepusha migogoro kwa wananchi hao. Lakini pia serikali za mitaa zina jukumu la kusimamia usalama na maendeleo ya jamii kwa kuhakikisha kuwa kuna usalama wa rasilimali watu na vitu vingine vinavyopatikana katika mitaa hiyo. La pili, hizi serikali za mitaa katika kazi ya kusimamia usalama na maendeleo ya jamii hujihusisha katika kuweka mikakati ya kimaendeleo ili kupunguza umaskini ambao unapatikana katika mitaa hiyo.
Karibu tupate historia kuhusu serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Noel Samuel Mshote na nawasilisha historia ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuanzia mwaka 1961 mpaka 1972. Hapa ni mchakato wa awali ambapo serikali kuu ilitawala zaidi kuliko serikali za mitaa ambazo zilikuwa hazina muhimu kabisa. Kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1985, hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao alikuwa rais wa Tanzania alianzisha mfumo wa ujamaa na kijiji, ambapo alilenga kuimarisha umoja wa kimataifa na ushirikiano baina ya wananchi. Kuanzia mwaka 1985 mpaka 1995 Tanzania ilipitia marekebisho ya kisiasa, ambapo Tanzania ilipenda kuwa na chama kimoja, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwa serikali za mitaa za uchaguzi wa serikali za mitaa kuwepo. Mwaka 1995 mpaka sasa hivi Tanzania ilianzisha mfumo wa vyama vingi, ambapo ililenga kuimarisha demokrasia na nafasi na kupewa nafasi kwa wananchi kuchagua viongozi ambao wanapenda, wenye wajibu wao na kutimiza majukumu yao. Hadi sasa hivi serikali imejitahidi kuimarisha uchaguzi kwa kuhusisha pia kwenye teknolojia, ambapo mwananchi anaweza Kujiandikisha katika uchaguzi kwa kutumia teknolojia. Asante.
Ni mchakato gani unaochukuliwa ili kupata au kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa jina langu naitwa Nadia Marijani. Nitaongelea michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ya kwanza ni kutokea kwa wagombea. Hii ni hatua ya kwanza ambao watu wenye sifa za kuwa viongozi wa mitaa hujitokeza na kujiandikisha ili kuweza kugombea kwenye mchakato wa kupata viongozi wa serikali za mitaa. Hatua ya pili ni kampeni. Kwenye hatua hii wagombea hao hutoa sera zao kwa wananchi ili kuweza kuwashawishi wananchi kuwachagua kuwa viongozi wao wa mitaa. Hatua ya tatu ni uandikishaji wa wapiga kura. Hatua hii wananchi wenye sifa za kuwa wapiga kura huandikishwa ili kuweza kupiga kura, na ili mtu aweze kupiga kura lazima awe na kitambulisho cha mpiga kura. Hatua ya nne ni uchaguzi wenyewe. Hatua hii huhusisha wananchi kuchagua wagombea ambao wameelewa sera zao. Mara nyingi uchaguzi hufanyika mwezi Oktoba, na ni waziri ndio mwenye jukumu la kutangaza tarehe ambao uchaguzi utafanyika. Hatua ya tano ni uhesabu wa kura. Hatua hii ni kura zilizopigwa na wananchi kwa wagombea wao huhesabiwa. Kura zilizoharibika hutolewa, na hapa ndipo mshindi wa uchaguzi hujulikana. Utangazaji wa matokeo ni hatua ya sita. Kwenye hatua hii watu wenye jukumu hutangaza mshindi wa uchaguzi. Hapa hutangaza ameshinda kwa kura ngapi na mpinzani pia kapata kura ngapi. Na hatua ya mwisho ni kuanza kwa majukumu, ambapo mgombea aliyeshinda hukabidhiwa ofisi na kuanza kutekeleza aliyoyaahidi kwenye kampeni kama ofisi yake inavyomtaka. Kama ni mwenyekiti atafanya kazi za mwenyekiti. Asante.
Sasa tujue nini umuhimu wa vijana katika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Mariane Jovin, nasoma kidato cha tatu sayansi. Zifuatazo ni umuhimu wa vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuimarisha maendeleo ya kijamii. Kwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana hupata nafasi ya kuwasilisha mawazo yao namna vitu vitendwe ili viweze kuleta maendeleo katika jamii yao. Pia vijana hupata nafasi ya kujishughulisha katika miradi mbalimbali ya maendeleo inayoweza kuendeleza jamii yao. Umuhimu wa pili ni kuimarisha demokrasia. Vijana huimarisha demokrasia kwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia kupiga kura pia na kujitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi. Umuhimu wa tatu ni kuwasilisha mahitaji mbalimbali ya vijana. Vijana hupata nafasi ya kuwasilisha changamoto zao. Hivyo kwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa huhakikisha kuwa matatizo yao yanatatuliwa. Nne ni kuimarisha uelewa mpana wa vijana katika demokrasia, hivyo kujiandaa kuwa viongozi wazuri wa kesho. Kwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana hupata nafasi ya kupata maarifa ya uongozi ambayo yatawasaidia katika uongozi wao wa baadaye.
Je, unafikiri ni changamoto zipi zinazowakwamisha vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa? Karibu.
Changamoto zinazowakwamisha vijana katika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, moja ni ukosefu wa elimu juu ya umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wengi wanakosa elimu juu ya umuhimu wa wao kushiriki ili kuweza kutoa mawazo yao ya uongozi na yatakayoleta maendeleo chanya katika jamii. Changamoto ya pili ni tatizo la kimazingira. Watu wengi wanaowazunguka vijana huweza kuwakwamisha juu ya ndoto zao za kuwa viongozi wa baadaye wa taifa letu, hivyo kudumaza mawazo yao juu ya ushiriki wao katika chaguzi mbalimbali za serikali za mitaa. Tatu ni kukosa motisha.
Vijana wengi wanakosa uhamasishwaji juu ya umuhimu wa wao kugombea nyadhifa mbalimbali na kuweza kuchaguliwa na kuwa viongozi bora kwa taifa. Changamoto ya mwisho ni dhana potofu. Vijana wengi wana dhana potofu kuwa uchaguzi sio wa huru na wa haki, hivyo wanashindwa kushiriki katika chaguzi hizo.
Ni kitu gani kifanyike ili kuendelea kuwahamasisha vijana wengi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Hoja yangu ya leo ni kuhusu kitu gani kifanyike au suluhu ipi ipatikane kwa vijana ili kutatua changamoto zao katika kujishirikisha katika uchaguzi katika nyanja ya kiserikali za mitaa. Kama zilivyosemwa, zipo changamoto tofauti tofauti, lakini hapa nitaongelea namna gani ya kuweza kuzitatua. Njia ni kama zifuatazo. Namba moja, waweza kutumia njia ya vyombo vya habari. Nikisema vyombo vya habari inamaanisha vitu tofauti tofauti. Kwa mfano tukiongelea swala la runinga, mitandao ya kijamii ambayo vijana wengi sana hupenda kutumia mitandao ya kijamii. Kwa mfano tukiongelea Instagram na vitu vingine pia. Namba mbili, kutoa tuzo na motisha. Kutoa tuzo na motisha huweza kuwasaidia vijana katika kuweza kuongeza ile hamu, yani motisha ya kuweza kushiriki katika serikali za mitaa. Nikimaanisha kwa mfano kutoa tuzo tofauti tofauti, labda uongozaji bora wa mwaka katika serikali za vijana. Hiyo huweza kusaidia hata vijana wengine pia kupata ile motisha au morali ya kuweza kushiriki katika uchaguzi. Kutoa uhamasisho na elimu vile vile. Uhamasisho na elimu unatakiwa utolewe, kwani mtu hawezi akawa anakifanya kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe hasa katika swala la uchaguzi. Vile vile kufanya uchaguzi kuwa kupendeza. Siku zote vitu vinavyopendeza vinamvutia mtu. Kwa hiyo hata vijana huvutiwa na uchaguzi ambao hufanyika. Labda tuseme labda anatakiwa aone labda ni wa haki, labda matokeo yanatoka kwa wakati. Hivyo vinaweza vikamfanya kwamba vijana na yeye aweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa kumalizia kabisa, yako mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa sasa kwa mwaka huu tunapotarajia kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyombo mbalimbali vya habari kama vile redio na runinga zimekuwa zikitoa elimu kuhusu umuhimu wa vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikitumika kuweka hamasa kwa vijana wengi ili kuwashawishi waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio hivyo tu, pia mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kutoa elimu kwa vijana ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Asante. Sasa tunakaribisha maswali.
Ni vigezo gani vinatumika kuchagua viongozi wa serikali za mtaa?
Ili aweze kuwa mgombea wa serikali za mtaa lazima awe Mtanzania halisi, ya kwanza. Ya pili, awe ni mtu mwenye miaka kuanzia 21 na kupanda juu. Awe anaweza kuongea na kuandika lugha ya Kiswahili. Awe na kitambulisho cha taifa na kitambulisho cha mpiga kura.
Kwa jina naitwa Rahma Ali Mohamed, nipo kidato cha kwanza na swali langu ni umuhimu gani wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika jamii?
Kwanza kabisa, serikali za mitaa husaidia kupata wawakilishi wa wananchi katika serikali zinazohusika na mitaa. Cha pili, husaidia kuthibitisha demokrasia, kwa sababu uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa huwa ni wa huru na wa haki. Ndio maana tukataka vijana pia wahusike. Lakini tatu, husaidia kuleta maendeleo katika jamii, kwani hizo serikali za mitaa na watu wake huweza kupata wawakilishi ambao huweza kufanya kazi zile ambazo zitaleta maendeleo mazuri katika huo mtaa na kusaidia kuondoa umaskini kabisa.
Swali langu ni upi umuhimu wa kuwa na uchaguzi wa kweli na wa haki katika serikali za mitaa?
Umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Namba moja, husaidia kupata wawakilishi katika serikali hizo za mitaa. Namba mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa husaidia kuthibitisha demokrasia. Namba tatu, uchaguzi wa serikali za mitaa husaidia kuleta maendeleo katika jamii. Asante.
Swali langu ni kwamba je, serikali ya mitaa inawezaje kuwa na ushawishi mkubwa katika maisha ya kila siku ya vijana?
Serikali inaweza kuwa na ushawishi mkubwa kwa vijana kushiriki katika uchaguzi Kwa kusimamia huduma, utoaji wa huduma za kijamii, kutatua migogoro ambayo inawakumba vijana na wananchi kwa ujumla, na pia kwa kusimamia na kuendeleza miundombinu katika jamii, kusimamia na kuhakikisha usalama katika jamii.
Swali langu ni serikali za mitaa ina umuhimu gani katika kukuza maendeleo ya kijamii?
Serikali za mitaa hupanga na kuratibu mipango ya kimaendeleo ya kiuchumi kwenye mitaa yao. Husimamia uazimishaji wa sera zilizopitishwa na serikali kuu. Serikali za mitaa husimamia ujenzi wa barabara ambazo barabara hizo husaidia kuleta mzunguko wa fedha kwenye jamii kwa sababu ya biashara kutokea. Hii inasababisha kukua kwa jamii kwa sababu watu wanapata vipato. Lakini pia serikali za mitaa zinasimamia maazimio ya serikali kuu. Kwa kusimamia maazimio haya inafanya kuweza kuongeza hali ya maisha ya watu. Hivyo inawafanya watu waweze kutoka kwenye umaskini na kuendelea zaidi. Hii inasaidia kuongeza hali ya kifedha ya watu na pia kukuza jamii yetu kiuchumi.
Kwa jina naitwa Tajvir Singh, mchepuo wa PCM. Swali langu ni kwamba toa mifano ya jinsi vijana walivyoleta mabadiliko katika uchaguzi wa zamani.
Vijana wameweza kufanya uchaguzi wa sasa kuanza kutumia teknolojia ya kisasa. Pia vijana wameweza kuongeza matumizi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwa mfano, kuna kijana ambaye vijana wengi tunamfahamu kwa jina anaitwa Jokate. Yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Yeye kama kijana alitumia nafasi yake kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tofauti tofauti kuweza kutoa elimu kwa vijana wenzake kwenye umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi na kushiriki kwa kuwa viongozi wa serikali za mitaa. Lakini Jokate kwa uwezo wake au hadhi yake kwamba ni mwanasanaa aliyekuwa anajulikana, aliweza kuvutia uwekezaji kutokea kwenye eneo lake. Hivyo vijana wakishiriki kwenye serikali za mitaa, uchaguzi, hata pia kuwa viongozi, hii inaweza kuwa chachu ya maendeleo kwenye jamii zetu.
Kwa jina naitwa Immaculate Stanislaus, nipo kidato cha 4, mchepuo wa sanaa. Katika mdahalo huu nilikuwa mtunza muda. Washiriki wetu wamejitahidi kutunza muda. Kwa sasa naweza nimpe nafasi katibu wetu atuelezee mdahalo wetu ulihusu nini. Asante.
Kwa jina naitwa Johannes Aristides Kasigwa, nipo kidato cha 4 biashara. Washiriki wetu katika mdahalo wetu wameweza kuzungumzia mambo mengi kadha wa kadha kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa. Pia wamezungumzia mengi, ila maelezo ya jumla kuhusu muundo wa serikali za mitaa wamezungumzia, wamesema kwamba kuna mtaa na kitongoji, tuna vijiji, kata, pia manispaa na halmashauri. Pia washiriki wetu wameweza kuzungumzia juu ya majukumu ya serikali za mitaa, ambapo walizungumzia juu ya kusimamia huduma za kijamii kama vile afya, elimu na maji, pia usafi wa mazingira. Walizungumzia pia kuandaa mipango ya maendeleo na bajeti ya maeneo yao. Walizungumzia kupokea na kutekeleza maamuzi kutoka serikali kuu na kuratibu shughuli za maendeleo. Kwa kuhitimisha, pia walizungumzia kuhusu kutatua migogoro ya kijamii na kuimarisha usalama katika maeneo yao. Pia washiriki wetu waliweza kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania na mchakato wake kwa ujumla. Washiriki wetu waliweza kuzungumzia juu ya mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo walisema kwamba kuna kujitokeza kwa wagombea kama hatua ya kwanza. Pia hatua ya pili walizungumzia tuna kampeni ambapo washiriki hunadi sera zao. Pia walizungumzia kuhusu uandikishaji wa wapiga kura, walizungumzia juu ya uchaguzi unavyofanyika, walizungumzia katika hatua ya kuhesabu kura, walizungumzia juu ya matokeo yanavyotangazwa. Pia walizungumzia jinsi wanavyoanza majukumu viongozi walioteuliwa.
Pia walizungumzia katika umuhimu wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo walizungumzia umuhimu wa kuchangia katika maendeleo ya jamii, walizungumzia katika kuwakilisha mahitaji ya vijana, pia walizungumzia katika kuimarisha demokrasia, walizungumzia pia katika kuboresha uwajibikaji wa viongozi. Pia washiriki wetu waliweza kuzungumzia juu ya kukuza uelewa wa kidemokrasia. Pia hatua ya mwisho walioongelea washiriki wetu waliweza kutuelezea juu ya mikakati ambayo inaweza kuchukuliwa ili kuongeza ushiriki wa vijana. Walizungumzia juu ya elimu na uhamasishaji, walizungumzia juu ya kuongeza utumizi wa vyombo vya habari na teknolojia, walizungumzia pia katika kufanya uchaguzi kuwa wa kupendeza, ambapo hutakiwi kuhusisha mambo kama rushwa na vitu vingine ambavyo vinaweza kuharibu uchaguzi. Pia washiriki wetu waliweza kutusaidia katika kutuelezea mkakati wa kukuza na ushiriki wa kijamii. Walizungumzia juu ya kutoa motisha na tuzo. Pia walizungumzia katika kutoa uwezo wa kitaalamu na pia walizungumzia katika kukuza uongozi wa vijana. Haya yote yalizungumzwa na washiriki wetu katika mdahalo wetu wa leo juu ya umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mtaa katika maisha yetu yote sisi wa Tanzania. Ningependa kusema asante kwa wapenzi watazamaji.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha Talanta na sasa ni wakati wa maswali na majibu. Maswali ni ya papo kwa hapo. Sasa niko na wanafunzi hapa kutoka katika vidato mbalimbali. Hamjambo?
Sijambo.
Mko tayari? Sawa. Swali langu la kwanza kabisa. Uko tayari? Sawa. Ni mwanasayansi gani aliyegundua umeme?
Sayansi aliyegundua umeme ni Benjamin Franklin.
Safi sana. Sawa. Ni mamalia gani mkubwa kuliko wote duniani?
Kwa jina naitwa Alisha, niko kidato cha pili na mnyama anaitwa nyangumi.
Safi. Ni sayari gani kubwa kuliko zote duniani?
Kwa jina naitwa Salha Mohamed na sayari ambayo ni kubwa kuliko zote ni Jupiter.
Mdahalo wetu leo ulikuwa unazungumzia uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unafanyika kila baada ya miaka mingapi?
Kwa jina naitwa Precious Maki. Ninaenda kujibu swali hili. Uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unafanyika baada ya miaka 5.
Sawa. Wavulana mpo? Kuna miezi mingapi katika karne?
Kwa jina naitwa Hadni Misheto. Jibu ni miezi 1200.
Safi sana. Naomba kujua moja wapo ya viongozi wanaochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kiongozi mojawapo anayechaguliwa.
Kwa jina naitwa Hadija Ali, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Jibu la swali hilo ni mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Sawa. Tarehe 30 mwezi wa pili Tanzania tunaadhimisha sikukuu gani?
Kwa jina naitwa Miriam Chris. Katika mwezi wa pili siku ni 29 tu au 28.
Safi sana. Nani alikuwa rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini? Mnajua wote? Nataka mvulana. Mvulana jamani.
Alisha Oyoa, kidato cha pili.
Jibu?
Nelson Mandela.
Asante. Kwa hiyo wavulana mmeniangusha, hamjajibu sana. Mtazamaji wa TBC, na sasa tunahitimisha kipengele cha maswali na majibu. Asante kwa kuendelea kutazama Talanta, na sasa tunaelekea katika kipengele cha mafunzo kwa vitendo. Endelea kuwa nasi.
Kwa jina naitwa James Ochola. Nina rafiki yangu anaitwa Shabani Minja. Tuko kwenye mazoezi ya kila siku na hapa tuko kwenye maabara ya kemia. Katika zoezi la leo tunaenda kufanya experiment ambayo inahusu volumetric analysis, ambapo tumepewa solution EE ambayo ina molality ya 0.2 molality, ambayo hii hapa ni Sodium hydroxide, na tuna solution ya FF ambayo ina contain 4.5 grams of acid H2Q ambayo ina volume ya 250 cm cubic. Inabidi tutafute solution FF1 ili tuweze kufanya titration. Ili tuweze kupata solution ya FF1 inabidi tupime solution ya FF kwenye burette. Kama unavyoona hapa kuna solution ya FF. Hii solution ya FF ndio ile acid yenye ile ambayo ina H2Q, ambayo tukishapima hii hapa volume ya 75 tunaweka kwenye bika yenye 250 cm cubic. Baada ya hapo unapima kiasi cha distilled water kwenye ile bika ile ya 100 cm cubic. Inabidi iwe kiasi cha 75 cm cubic ili uweze kuchanganya na hii hapa solution ya FF ambayo ina tumechukua solution ya nini ya acid ili tuweze kudilute ili tuweze kufanya experiment. Inabidi uchanganye. Baada ya hii solution kuchanganywa, tumeshapata diluted acid ambayo inaenda kutumia kwenye experiment. Unapima kiasi cha acid kwenye burette. Inabidi iwe kiasi cha 50 cm cubic kwenye burette. Ukishahakikisha kwamba burette yako ime contain acid yenye kiasi cha 50 cm cubic, chukua apparatus inaitwa conical flask. Kwenye hii conical flask tunaenda kuweka base. Na base ina ambayo solution yetu ilikuwa ni solution EE ya sodium hydroxide. Tunatumia pipette ili kuweza to measure 25 cm cubic ya base. Baada ya hapo unaweka ile base kwenye conical flask. Apparatus yetu ambayo inaitwa pipette yenyewe imetengenezwa kwa namna ambayo kile kiwango cha mwisho kinabidi kibaki kwenye hiki kifaa ambacho kinaitwa pipette. Kwa hiyo usitegemee hii solution yote kuweza kutoka kwenye hiki kifaa ambacho kinaitwa pipette. Kiwango cha mwisho cha base ambacho kinakuwa kinabaki kwenye hiki kifaa ambacho kinaitwa pipette kinabidi kibaki pale pale, usitumie nguvu kuweza kukitoa. Baada ya hapo chukua indicator. Indicator yetu inaitwa phenolphthalein. Tutaweka 2 drops kwenye base yetu. Baada ya hapo changanya mixer yako. Tunaweza tukaanza kufanya titration.
Anachokifanya rafiki yangu hapa ni kuweza kuidentify the neutral point, ambapo tunategemea hii phenolphthalein ichange kutoka kwenye purple iwe colorless. Kama unavyoona hapa solution yetu imeshafika kwenye neutral point. Kwa hiyo unakuja unaangalia kwenye burette yako imefikia kwenye kiwango gani cha acid ambacho kimetumika kuneutralize ile base ambayo ulikuwa umeweka kwenye kifaa ambacho kinaitwa conical flask. Kwa hiyo hapa tumepata 24.9 cm cubic. Hii hapo ni hiyo ndio final volume. Lakini ukikumbuka mwanzoni initial volume ilikuwa ni 0.00. Kwa hiyo ili uweze kupata volume used unachukua final volume minus initial volume, unapata volume used. Kwa titration ya kwanza tunapata pilot. Pilot ni measurement ambazo zinakuwa zinatuongoza sisi kuweza kutupa sisi direction kwamba kiwango gani cha acid ambacho kinakuwa kimetumika, na tuweze kuwa na trend ambayo itakuwa inatupa uhakika kwenye experiment ambazo zinafuatia. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo, tunaweza tukarudia tena. Unachukua pipette, una measure kiwango cha base 25 cm cubic. Unaweka kwenye conical flask. Baada ya hapo unaweka indicator ya phenolphthalein. Rafiki yangu hapa ameweza kuanzia kwenye 24.9 cm cubic kwa sababu bado ana uhakika kwamba hii amount of acid ambayo bado iko kwenye burette bado inaweza kumsaidia yeye kuweza kupata neutral point. Kwa hiyo haina ulazima kuweza kuongeza tena acid nyingine, unaweza kaendelea tena. Kwa hiyo alipoishia pale inakuwa initial point. Kama kawaida, inabidi uhakikishe kwamba kubadilika kwa hii rangi ya phenolphthalein ambayo ilikuwa ni purple tulipokuwa kwenye base, ikiwa kwenye neutral point inakuwa colorless. Kwa hiyo unatakiwa makini sana unapokuwa unaweka zile drops za acid kwenye ile solution yako. Hakikisha kwa kila drop ambayo unakuwa unaiweka kwenye solution, hakikisha unakuwa unachanganya vizuri ili iweze indicator na solution ziweze kumix vizuri.
Ile rangi ya purple inapokuwa inafifia, kwa wakati huo inabidi uwe unaweka vitone vidogo vidogo, angalau kitone kimoja kimoja, ili kuweza kuwa na uhakika na neutral point ambayo inakuwa inatakiwa. Kwa hiyo hapa imeshafika neutral point. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasoma final reading na tukapata volume used ya acid. Baada ya kusoma reading zako, hii solution inakuwa ina kazi tena. Unasuuza apparatus yako kwa ajili ya experiment ambayo inafuatia. Kwa sababu kiwango cha acid ambacho kimebakia kwenye burette ni kidogo sana, kwa hiyo inabidi uongeze kiwango cha acid kwenye burette ili titration iweze kuendelea. Kwa utaweka kiwango chako cha base kwenye conical flask kwa ajili ya experiment inayofuatia. Tutaweka vitone viwili vya indicator ya phenolphthalein kwenye solution. Utaichanganya ile mix yako vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba solution inakuwa mixed well. Kwa utaanza titration yako ili tuweze kupata neutral point. Tumeshaipata neutral point, solution imekuwa colorless. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasoma reading zako hapa kwenye burette. Ukishapata final point, final reading, hii solution inakuwa ina kazi tena.
Kwa unaimwaga kwa ajili ya experiment inayofuatia. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba ukishatumia kiwango cha asidi kwenye burette afu kikafikia kikawa juu ya 25, basi unaweza kaendelea na titration kwa sababu bado kile kiwango cha asidi bado kinakuwa kinatosha. Kwa hiyo hamna haja ya kuongeza asidi nyingine kwenye burette. Utaweka vitone viwili vya indicator ya phenolphthalein kwenye solution, alafu utaichanganya. Basi tumeshapata neutral point. Kama unavyoona solution imekuwa colorless. Kwa hiyo tunaweza tukasoma the final reading alafu tukatafuta volume used. Hapa tumeshafanya baada ya pilot experiment ya kwanza, tumefanya experiment ya kwanza, ya pili, ya tatu, tumeshapata volume tatu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta average volume kwa kuchukua volume ya kwanza na ya pili na ya tatu, tukatafuta average ili tuweze kuwa na uhakika wa kiwango cha acid ambacho kimetumika kwenye neutralize base.
Vipaji navyo ni sehemu ya kukuza uelewa wa mwanafunzi, na sasa tunaingia katika kipengele cha vipaji kutoka kwa wanafunzi wa shule hii ya sekondari Tusiime. Karibu jionee vipaji walivyonavyo uweze kuburudika navyo.
Na hii ni ningependa kuwatambulisha kwa ni timu yangu pendwa ya TNBS au NBS, Tusiime News Bulletin Squad. Na Tusiime News Bulletin Squad huaga ina deal na mambo ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji wa habari.
Bringing you some international affair news. US President Joe Biden has announced that he will end his candidacy for re-election, saying it is the best interest of the party and the country.
Hi, it's a wonderful afternoon. My name is Elsie, also known as Miss Ellie, and I'm here for also international news. Tracing the continuum of violence between Libya and Nigeria, exploitation and abuse of Nigerians and other people moving have become a profitable revenue source for armed groups in Libya. Tackling this situation, we require both a transitional approach and policy tools beyond those transitionally associated with conflict response. Also, a study from Stockholm University reveals that just 2 nights of restricted sleep can make individuals feel over 4 years older. Well, that's all from the international news. It's the one and only Miss Ellie signing out.
It's your boy RMK aka Mbappe reporting live from the Tusime grounds. And right now, today, right here, we have some very exciting sports news. First off is Lamine Yamal from FC Barcelona and Spain's international player from the Euros. This young child, this young lad, our age, he has done a lot for his country and he has reached his country all the way to the Euros final and grabbing the trophy. He has disliked the likes of Bellingham and some other big superstars and some famous players, as he has been named as the best young player in the competition. Thank you. It's your boy, Phil Town, RMK, aka Mbappe, signing out.
Hey, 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 it's your boy Liam Williams, ready to bring you sport news. Okay, starting with Yanga, scored 4-0 against Kaizer Chiefs in South Africa, whereby the key master player Aziz Ki having 2 goals that leads him being the man of the match.
Tumeweza kupata kuona jinsi gani taarifa zetu za Kiingereza zilizokuletwa kwenu, na pia kwa sasa naweza kukaribisha taarifa ambazo zinaenda kutolewa kwenu kwa lugha ya Kiswahili.
Hii ni sauti ya Rais, msanii wa hip hop maarufu kwa jina la Missy Elliott amevunja rekodi duniani kwa kuwa msanii wa hip hop wa kwanza ambaye nyimbo zake zinasikilizwa anga za juu, yani Space. Tanzania imechaguliwa kuwa nchi ya kwanza Afrika kufanya movie nchini Korea. Ai, mke wa Barnaba Classic, Raya the Boss afunguka mtandaoni na kusema kuwa Barnaba alikuwa akimwachia shilingi 5,000 tu kama pesa ya matumizi. Hata mimi pia nimeshangazwa. Billnass, yani Bill Nenga, amnunulia Nandy wigi lenye thamani ya milioni 10. Jamani, milioni 10. Najua umeshangaa, lakini kwani kuna shida? Hakuna. Unaambiwaje aliyekuwa rais wa Marekani, yani Donald Trump, amegeuza jaribio la kuvamiwa kwake kuwa biashara, kwani kampuni ya rais huyo imekuja na raba zenye picha ya shambulio lake zikitumika kama chapa kwenye kiatu hicho. Hicho kiatu kina thamani ya dola 300. Jamani, unaambiwa dunia nzima vipo pea 500 tu. Mimi ni Yolo wa NBS Tabata.
Disqualify my love and soul. Me, I never love such a girl, my soul. Mommy, mommy, oh my, mommy, oh mommy, mommy, oh mommy, oh my baby, baby. She don't wanna meet with me. Flex with her friend, but I'm just quite your mommy. She don't wanna tell me hello. She tryna tell me, baby, nakinyona, na sonya. I don't know what's wrong, na call mommy. She ring my mind, I saw ma. Kumbe kuna second na choma, na kinyona, na sonya. I don't know what's wrong, na call mommy. She ring my mind, I saw ma. Kumbe kuna second na kanshkulia baby.
Majina naitwa Harriet Amedaston Fwa, nipo kidato cha 4A katika shule ya sekondari Tusime. Kipaji changu hasa najikita katika kuchora vitu mbalimbali. Naweza nikatumia rangi au nisitumie rangi. Picha zinaweza zikawa nyeusi au nyeupe. Hiki kipaji changu kilianza kama kitu changu cha kawaida cha kufanya nikiwa na muda wangu wa ziada, nikiwa katika muda wangu wa ziada huwa natumia huo muda katika kuchora. Nilianza nikiwa shule ya msingi primary, kuanzia darasa la tatu, la pili nilianza, na hapa nilipo nipo kidato cha nne na bado naendelea na kipaji changu. Kiukweli picha zangu hazijawahi kufika sehemu yoyote, huwa zinaishia nyumbani au naishia kuonyesha wenzangu. Kupitia kuchora najifunza vitu mbalimbali, najifunza namna ya kuchora na kuboresha zaidi michoro yangu. Kila siku ninavyozidi kuchora michoro yangu, nazidi kuiboresha kila siku na nazidi kukiimarisha kipaji changu. Kinanisaidia hata pale ambapo nikiwa nina muda wangu wa ziada siupotezi bure, bali nautumia katika kuchora picha mbalimbali, mbali na kujifurahisha pia na kuwafurahisha wengine, kwa sababu wengine wanapenda kipaji changu cha kuchora. Hii picha nimechora picha hii kuonyesha picha ya bibi akicheka kama acheki hivi, yani haieleweki anafanya nini au anaangalia wapi. Bibi yangu ameni inspire kuchora hii picha, kwa maana kila mara nikiwa naichora au nikiwa naimalizia nakuwa namkumbuka yeye mara kwa mara, na iko kwangu mimi inanifurahisha sana.
Naitwa Emmanuel Asenga, nasoma kidato cha 4. Kipaji changu mimi ni kuchora na nimekuwa nikichora picha mbalimbali, na kipaji hiki nilikigundua baada ya kufika sekondari, ambapo nilikuwa excited baada ya kuona kuna wenzangu wengine ambao walikuwa talented. Kwa hiyo so na mimi nikawa nasema kwa nini nisijaribu hichi kitu ili na mimi niweze kufanya kama wengine. So wakawa wana inspire na mimi nikawa najaribu hivyo hivyo na hivyo mpaka nimeweza. Sasa I'm still drawing na hapa nipo nachora picha ya Mama Samia ambayo nimechora kwanza kama kwa heshima yake kama kiongozi wa nchi yetu ama rais wetu wa hii awamu ya 6 ambaye anaendelea kutuongoza mpaka sasa. Na huu ndo mchoro wetu ambao tulikuwa tunauchora wa Mama Samia kiongozi wetu ambao kwa sasa ushakamilika.
Haya basi, haya ndo yote ambayo tulikuwa tumeandalia kwa siku ya leo katika shule yetu pendwa ya Tusime Secondary School, na ningependa tu kukutaarifu kuwa tuna vipaji vingi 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 sana, lakini mambo ni mengi, lakini muda ni mchache.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Talanta. Na sasa tunahitimisha kipindi hiki cha Talanta kwa leo kutoka shule ya sekondari Tusime iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Rema Haule. Asante kwa kuchagua TBC, ukweli na uhakika.